J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote.
Sawa sawa. Hivi sasa tuko katika kipindi cha usajili. Tumeona Yanga ameweza kumtambulisha Nickson Kibabage, lakini pia watani wenu Simba Sports Club inaonekana kama wako moto zaidi, wameweza kutambulisha wachezaji watatu mpaka hivi sasa. We kama mwanachama wa Yanga, hii inakupa hofu kiasi gani kuelekea katika msimu ujao?
Mimi sina hofu. Mimi huwa sina hofu kabisa na Simba, hata Singida si wanasajili na Azam si wamesajili. Sina hofu kabisa kwa sababu najua wao wanataka kuwa bora kama ilivyo Yanga. Kwa lazima wasajili. Na siku zote wanasema kawia lakini ufike. Si ndio? Kwa Yanga nao watasajili. Mimi sina hofu na wala wanachama wa Yanga hawana sababu ya kuwa na hofu yoyote. Umeelewa? Wana kikosi ambacho ni bora kabisa. Yaani hakina longolongo. Wana viongozi ambao wanaweza kufanya usajili na watafanya, na wameshaambiwa kwamba wameshasajili isipokuwa bado kutangaza. Kwa hiyo tusikimbilie kutangaza. Wenzetu wanakimbilia kutangaza kwa sababu wana safari za nje ya nchi. Umeelewa? Wanamtangaza alete visa, alete nini, lakini pia nasikia kuna mchezaji mmoja mkubwa, mchezaji wao mmoja mkubwa amegoma kupeleka pasipoti, amegoma kwenda kupima afya. Yaani kama vile hayupo kwenye safari ya Uturuki. Wanaficha ficha bado hawajakaa vizuri. Kwa hiyo
Au ndio yule ambaye amekuwa pipa?
na mimi sijui, ila nasema kuna mchezaji ambaye hajapeleka pasipoti yake pale na ni kiungo. Hajapeleka pasipoti pale, lakini pia hajaenda kupima afya kwa ajili ya safari ya Uturuki. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Acha waendelee kutangaza wanaowatangaza. Kwa sababu wao wana safari za nje ya nchi, wanaenda kufanya utalii, kucheza Ertugrul sijui na nini, si ndio? Si ndio?
Hao wanaenda kuwatazama kina Bei.
Kina Ottoman, kina Baha Bey. Kwa hiyo wanakwenda kule kwa ajili ya kufanya utalii huo. Lakini mazoezi Yanga hawana haraka kwa sababu yawezekana wana kambi hapa hapa. Umeona?
Tamu.
Hawana haraka hiyo. Wao watakuwa na haraka hiyo ya kutangaza kwa sababu wanajua nini ambacho wanataka kukifanya. Kwa hiyo wanachama wa Yanga wasiwe na wasiwasi. Viongozi wameshasema tusiwe na wasiwasi, na mimi naambia wasiwe na wasiwasi wanachama wenzangu kwa sababu vitu vitafanyika. Mwaka jana wenzetu walitangaza haraka haraka sana kama unakumbuka. Pa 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 wakaondoka kwenda, sio walienda nchi gani? Sio wapi, sio Dubai, sio wapi?
Waenda Morocco.
Morocco. Sisi tukawa hapa hapa Avic Town. Na niliwaambia. Umeelewa? Kuweka kambi ni popote. Sawa? So long as mnafuata yale mnayoyahitaji. Mnayapata yale mnayoyahitaji. Kwa Yanga sio washamba wa kwenda kuangalia tu viwanja vizuri na nini na nini. Yanga wanataka kujijenga, na tuliona kwamba manufaa ya Yanga kujijenga. Wamejijenga, msimu umeisha, wamepoteza mechi mbili, mataji yote wametetea. Wao walienda Uturuki, wapi wapi wapi, sijui walienda Dubai, walienda Morocco. Mikono mitupu. Si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sasa acha watangaze. Mimi binafsi sina wasiwasi. Na wala wanachama wa Yanga, wanachama wenzangu wasio na wasiwasi.
Sawa sawa. Hivi sasa ni kipindi cha usajili na kuna mchezaji wenu ambaye amefanya makubwa zaidi kwenye msimu uliomalizika. Ni mchezaji bora, lakini pia ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia ni mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, Fiston Kalala Mayele. Hivi sasa walisema viongozi wa Yanga kwamba wamepokea ofa nyingi zaidi za yeye kuhitajika kwenye timu tofauti tofauti. Wewe kama mwanachama wa Young Africans unamshauri nini Fiston Kalala Mayele kwenye kipindi kama hiki?
Afuate moyo wake, unasemaje? Kwa wacheza mpira ukishakuwa na mafanikio kama ya Fiston Kalala Mayele, unaweza usiyapate tena msimu unaofuata. Yaani Very possible usiyapate. Kwa hiyo inawezekana kama ofa zinairidhisha klabu na yeye Mayele anaridhika, anaweza kwenda. Umeona? Anaweza kwenda. Lakini kama klabu haijaridhika na yeye mwenyewe Mayele hajaridhika, bado anaona kwamba nina kitu cha kuendelea kuwapa wananchi, abaki Yanga. Kuja ofa nyingi sio tatizo, ofa zinasemaje? Yaani ofa nyingi zinakuja sio hoja. Hoja ni ofa zinasemaje na zina nini, zina manufaa gani kwa mchezaji na klabu. Klabu imeridhika, mchezaji ameridhika. Umeelewa? Mpira ni mchezo wa kufanya kama mchezo wa kubeti hivi. Leo mchezaji upo kwenye kiwango kikubwa sana. Kesho unaweza usifikie kile kiwango kikubwa. Ukawa chini. Tena ukawa average kabisa. John Bocco ametoka kuwa mfungaji bora wa msimu. Msimu uliofuata akamaliza msimu na magoli matatu sio mawili. Sio, unanielewa? Kwa it goes like that. Sasa kama Mayele amepata ofa nyingi nzuri zinamridhisha na klabu inaridhika, mimi nadhani hana sababu ya kuendelea kubaki Yanga. Lakini kama ofa hazimridhishi na anafurahia maisha na najua anafurahia sana maisha ya kuwepo Tanzania, aendelee kukaa hapa sababu wananchi bado wanamhitaji na bado tunahitaji kutetema. Tunahitaji kutetema. Tukianzia na ngao ya jamii kule Tanga, watu wanataka wateteme. Tuanze kutetea taji letu la kwanza. Kwa misimu mitatu mfululizo mnatetea mataji matatu mfululizo. Wewe unaonaje? Inapendeza sana, ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri akiendelea kuwepo itakuwa much better kwa Yanga kwa sababu momentum ya kikosi itaendelea kuwepo. Lakini kama ataamua kuondoka kwa maslahi yake, maana haya ni maslahi yake mapana na labda na klabu nayo imenufaika, mimi namtakia kila la heri.
Sawa, ujio wa Gamondi unadhani atakwenda kuvaa viatu ipasavyo vya kocha Nabi?
Kama nilivyokuambia, mchezo wa mpira ni kubeti beti. Unamleta kocha huwa ukiwa na uhakika kwamba atakuleta kitu kizuri. Maana hamna mtu anayemwajiri kocha akisema huyu anakuja kutufelisha. Kwa hiyo mimi simfahamu vizuri yule kocha. Na huwa napenda kuwa mkweli. Lakini kwa sababu ameaminiwa na mimi na put trust yangu kwake, namuamini pia. Alikuja Nabi, watu wakasema hana rekodi ya kukaa hata miezi 6 kwenye timu, akikaa miezi 6 anafukuzwa. Ndo Nabi huyu ambaye amekuwa shujaa, ametupa mataji 6 ndani ya misimu miwili tukitetea mataji yote matatu. Na Nabi alichukua timu ikiwa katika sintofahamu kubwa. Umeelewa? Yaani siku Nabi anasimama kwa mara ya kwanza, tena siku anasimama Nabi ni siku ambayo tuliforce sana Nabi asimame pale, kwa sababu vitu vingi vilikuwa havijakamilika. Na tunawashukuru TFF ni waelewa, na watendaji wetu kwenye serikali, baraza la michezo waelewa kama jamani, we are facing this situation, hatuna mtu kutusimama kwenye benchi la ufundi. Tunaomba hivi hivi hivi, basi hiyo mtafanyia hivi hivi hivi, sawa. Nabi kasimama pale, hata hajui nani anachezaga wapi, anachezaga wapi. Kaingia pale, tumepigwa goli na Azam ilikuwa. Kwa ndo mechi yake ya kwanza akapoteza. Lakini mpaka anaondoka kwenye misimu miwili na ile nani amepoteza mechi tatu. Tatu tu alizopoteza. Unaona hiyo? Kwa hiyo uone kwamba ni mwanaume kiasi gani. Na huyu aliyokuja hatutaki avae viatu vya Nabi. Unajua watu wanasema avae viatu vya Nabi. No. Tunataka aje na viatu vyake ila vitakavyo vizidi viatu vya Nabi. Sababu kama viatu vya Nabi sitakuwa pale pale. Kwa avae viatu vyake ambavyo vitakuwa ni zaidi ya viatu alivyokuwa anavivaa Nabi. Hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.